Salamu pendwa, I hope mko poa. Karibu jikoni tuandae kababu ambazo nimetumia dengu pamoja na minofu ya kuku. Minofu ya kuku utatumia gramu 500 au nusu na dengu utatumia kilo 1. Hakikisha umeloweka dengu zako kwa masaa 2 hadi 3. Kisha kwenye pani yako utaweka zile kuku, utaweka dengu, utaweka garlic powder, utaweka ginger, paprika, curry powder, black pepper, turmeric, cinnamon stick, kitunguu maji, kitunguu thomu pamoja na bay leaves. Kisha utatia maji na kuacha ichemke, iive, ilainike kama hivyo unavyoona. Baada ya hapo utatoa ile bay leaf pamoja na cinnamon stick. Kisha utaanza kuziponda, unaweza ukatumia kitu chochote kile kuzimash. Hakikisha dengu zako zimechanganyikana na kuku kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utaongeza mayai mawili, utaongeza chives kama unazo. Kama hauna unaweza ukaweka majani ya giligilani au coriander, vile upendavyo wewe. Changanya vizuri mchanganyiko wako, ukishachanganyikana kama hivyo basi utaanza kutengeneza maumbo yako. Sasa kwenye haya maumbo hakikisha utengenezi manene sana wala hutengenezi membamba. Fanya ya wastani kama mimi ninavyofanya hapo katika video. Utatengeneza maumbo kwa mchanganyiko wako wote ambao umeufanya, na ukishakamilisha utapata kitu kama hichi. Mimi nilipata ya kiasi hichi kwa jinsi nilivyoandaa. Injika mafuta yako jikoni, hakikisha yamepata moto vizuri, kisha pembeni piga piga mayai kama mawili hivi au matatu vile upendavyo wewe na vile utakavyojaliwa. Kisha utachukua zile kababu zako, utazitosa katika mayai na baada ya hapo utazi deep fry katika mafuta kama ninavyofanya hapo. Usiwe na haraka mpendwa. Ukiwa na haraka hizi kababu zitapasuka zote katika mafuta. Hakikisha moto wako ni mkali. Geuza kwa ustaarabu taratibu, na pia wakati unachoma kuwa mwangalifu. Unaweza uka unaweka chache chache kama mimi hapo round hii nilifanya kama kuweka 4 ili ziive kwa utaratibu mzuri. Baada ya hapo utaziweka pembeni kwenye paper towel ama chochote cha kuchujia mafuta, acha zipoe, kisha zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kifungua kinywa pamoja na chai au iftari, vile upendavyo wewe. Ni tamu na ni nzuri sana na ni kitu cha tofauti. Kama umependa hii recipe au kama una swali uliza katika comment, nitakujibu. Na kama umependa hii recipe usisite kujaribu. Mpendwa, pia usisahau kulike, kushare na wapendao na pia kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.